Lakini inategemea uko kwenye sura gani. Kwenye ilichukua muda Adamu akisema ni Hawa huyu uliyeniletea, na yeye aliambiwa nitakupa msaidizi. Sasa umepewa msaidizi, lakini ulitakiwa kujibu umekosa nini? Na Hawa alipoendewa naye akasema ni nyoka, alitakiwa kujibu nini? Ha? Kujibu makosa. Umeulizwa kosa, jibu kosa. Umeendesha gari umegonga, usiseme umesukumwa nyuma, sema ni mimi ndiyo dereva. Kwa nini Mungu anakufesi? Anakuamini. Narudia tena, Mungu anakuamini. Kwa nini Mungu anataka utubu mwenyewe? Anaamini wewe ukiamini mtaongea wawili. Hamjanielewa. Mungu anaamini mkiongea wawili mtafikia mwafaka. Mwambie Mungu anataka kukukuta mazingira gani? Mazingira ya toba, mazingira rafiki. Asikukute huku uchi, asikukute unakatika na diamond, asikukute umevaa kimini, asikukute na mume wa mtu. Akikukuta anaondoka. Asikukute kwenye utapeli, akukute unatubu. Haya ndio mazingira rafiki. Asikukute na mke wa mtu, asikukute unasengenya. Anaweza akakukuta unasengenya na amebeba. Unajua Mungu hukutana na mtu mahali popote. Asikukute umeshika panga, asikukute umeshika bunduki unaua, akukute unasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akukute maeneo haya. Na Mungu hapangiwi kutembelea mtu wake. Mungu hapangiwi tarehe, dakika, hapangiwi masaa. Kila siku, kila saa, mwaminifu. Kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu. Mgodini, mashambani, mwaminifu. Wakati Yesu alifufuka, alikutana na watu wawili wanaotembea kwenda kwenda shambani. Akaingia katikati yao, akawakuta wakiongea hivi: je, umesikia habari za Yesu? Wakamuuliza Yesu mwenyewe, umesikia habari hizi wewe? Wakamuuliza habari gani? Wakauliza habari gani? Habari za Yesu yule yule ambaye Wayahudi walimuua. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye ni mtenda haki. Ulisikia habari zake? Kumbe ni Yesu mwenyewe. Kwa nini Yesu alijitokeza pale Emau akaongea na watu? Kwa nini? Mwambie mwenzako walikuwa kwenye mazingira rafiki.
Mahali popote unaweza ukakaa kwenye sinki, ndio unajisaidia kabisa, ndio unatoa na damu kabisa, madamu uko kwenye mazingira, yuko hapo hapo. Na unajua Yesu mkono wake si mfupi hata usikufikie chooni. Kwenye kikao aliwaambia watu, ukienda mahali unashtakiwa, usiogope, mimi nipo, weka mazingira tu, takutetea. Sio kanisani tu ndio kuna mazingira. Kufanikiwa ni popote, kuongea na Yesu ni popote. Inategemea wewe umeweka mazingira gani. Nimesema utapokea mtoto, mazingira sasa, mazingira sasa. Utapokea mume, mazingira sasa. Lazima uweke mazingira. Wakati mwingine nawaambia usijaribu kutaka mchumba alafu ukajifungia ndani. Usijaribu kutaka kufanya biashara alafu ukafunga duka lako. Lazima uweke nini? Mazingira kukutana na wateja. Kwa nini unaharibu mazingira yako ya kufanikiwa? Mara ngapi unaonywa? Hutaki kuonywa, wewe ndio unataka kuonywa. Kwa nini hutaki kuonywa? Wa baba hawataki kuonywa, wa mama hawataki kuonywa, wanataka kwenda tu, wao ni warefu. What? Mtu ambaye anamtaka Mungu yuko tayari kukaa chini kujifunza. Kwa nini kunichunguza chunguza? Yesu ameshanichunguza, amenimaliza. Ndio maana watu wanapona, sio mimi ninayewaponya, ni yeye. Na wewe leo nataka upone, yani hizo tabia uziache. Kwa nini kuwaza sana juu ya deni lako wakati yuko ambaye ukiongea naye hamna masaa? Kwa nini kutawanya watu? Kwa nini kuvuruga watu? Kwa sababu ya mavazi yao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa kuvaa kwako vizuri na kuongea vizuri unasaidia. Kuna watu hapa wanahitaji kuona afya. Afya. Mazingira Yesu anakukuta hakupi hata mia, hata mia. Kwa nini? Anatuma mtu, unajua anatuma mtu ambaye humjui. Anasema katikati yetu hapa wako malaika. Acha niwaambie tu moja kwa moja. Wakati dunia Mungu aliitoa, aliifuta kwa maji wakati wa Nuhu, ilibidi atume malaika waje wazaane na watu waongeze watu. Waliisha. Ilibaki familia ndogo tu. Na pengine wewe ambaye hujijui unasema umetokana na ukoo wenu wa Zwai, umetokana na malaika. Kwa nini kupoteza uzuri wa Mungu ambao amekupa? Kwa nini? Inabidi leo tuulizane. Kwa nini unakaa mazingira ambayo hayana baraka, hayana mvuto, hayana nini? What? Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna watu wanataka kusifiwa. Wacha nikwambie kitu leo ili ujue. Kuna watu wanataka kusifiwa, wao wamevaa vizuri, wao wamevaa viatu vizuri. Kwani usiponisifia, si nimeshajiangalia kwenye kioo? Upige makofi maana ujipendi. Kuna watu Kuambiwa. Na kuna watu hawajui kwamba wanajiambiaga wenyewe. Jiambie mwenyewe, mimi niko super. Unajua usipojiamini uko super, hutamuona Yesu. Usipojiamini umepona, hutapona. Hutapona. Ni wewe uanze kusema mimi leo mimi ni tajiri. Unajua una kitu unasema oh, wale wana hela zao, wale kanisani bwana wana hela zao. Hata yule mtumishi wao bwana ana makombaini. Sikiliza, kombaini haijaja bila kuamini Yesu kwanza. Kuna kitu kimefanyika. Yaani fahamu zako hazifunguki zione haki yako. Kwamba uache kufanya hivi. Unajua ukiona mwenyewe jinsi ambavyo unakosea, unaweza kujisaisha kuliko kuambiwa. Wanadamu wakikuambia huwezi kuelewa, lakini Bwana akisema na wewe, the big inakuwa the big story for you. Sasa hauruhusu Mungu kusema na wewe kwa sababu mazingira unayokaa, mazingira unayoishi umeshindwa kuyachange yakae ndani ya uwepo. Umeshindwa kuyabadilisha yakae ndani ya uwepo. Hii dunia waliishi kina Petro, wamechange. Unajua Petro alimkana Yesu mara ngapi? Alirudia kumkana? Alirudia? Alirudia? Wapi imeandikwa alimkana tena? Kama ni makosa ni mengine, lakini hakurudia. Kwa nini? Alifanyia kazi kosa lake. Sasa wewe uko pale pale, nguo ile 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 inayopasuka mpaka hapa mama. Challenge ya mtaa. Tabia ile ile umeshindwa kuifanyia kazi. Mazingira umeshindwa kuyabadilisha. Unajua kama unakaa hapa kulikuwa hakuna miti, lakini kuna mtu alikaa hapo miti. Hapa kulikuwa hakuna kanisa, lakini kuna watu wamekaa wakawa na maono yakatoka. Maisha ya kunyong'onyea unatakiwa kuyabadilisha kuleta furaha. Ukitamani kuwa na Yesu lazima utengeneze barabara. Wangapi wanatamani kuwa na magari? Wangapi wanatamani kuwa na magari? Na manyumba? Una kiwanja wewe? Una barabara? Una parking wewe au utabaki kwa jirani? Wangapi wanatamani kuwa na watoto? Wangapi wanatamani kuwa na watoto wazuri? Umejiandaa kwa tabia ya kulea? Umejiandaa au ndio umekuja kufundishwa? Umejiandaa? Au wewe mwenyewe watoto wakilia na wewe wanataka unga. Oh, tunakufa njaa. Na mzazi naye mimi na njaa, yani sijala hata jana. Umejiandaa? Mnataka vitu hamjajiandaa, ndio maana mnashtukizwa, mnajikuta mko ndani mahali pabaya. Mpe Yesu maisha yako yatawale. Mpe Yesu maisha yako yatawale. Umeshindwa kuvuka daraja. Huko tu na tabia.
Tabia za mwaka 72, huko na tabia za mwaka 42, umeshindwa kuelewa kwamba uko na Yesu mwenye spidi kuliko kawaida. Ukiona watu wanapona, kuna wimbo watoto wanaimba, ukiona kuzimu natikiswa kama maji.
Kiweza ya shati.
Hey, ukiona watu wanatikisa magari wanavuta, unaona mtu ameondoka na gari hapa, unaona mtu ameondoka na ndoa, fanya haraka. Ukiona watu wanatikisa hela wanasuka nywele, kuna mahali wametikisa, kuna mahali. Sasa mazingira unashindwa. Kuna wimbo unasema, nifundishe kunyamaza, fundishe kunyamaza, nisisapoti ujinga. Ndio maana yake ule mama naye. Maana yake kuna vitu vingine vinaongelewa havina uwepo. Kwa hiyo ili kunyamini, ili usikimbie, unanyamaza. Huyu Meshach, Shadrach na Abednego, usiwasikiake tunawahubiri ni kwamba walitakiwa wafe kwa sababu hawakumwabudu shetani. Lakini ikajulikana Mungu akina Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu wa kweli. Je, wanadamu wa sasa ni wepi watathibitisha huyu Mungu ambaye tunamhubiri Mungu wa kweli? Ni wepi watathibitisha? Ni wepi watasimama leo? Ayubu aliambiwa mkane Mungu wako, twende kwa waganga. Akasema ni bora nife kuliko kumkana Bwana Mungu wangu ambaye nimetoka naye mbali.
Danieli 3:12, nasoma kwa jina la Yesu. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Umesikia? Hawa watu ni wakuu wa serikali ambao huyu Nebukadneza mfalme wa Waisraeli aliwaweka wawe wakubwa, lakini wao walichomuomba Mungu wakati wanaomba kazi walisema kwa jina la Yesu tupate kazi. Walipofika kule baada ya kupata kazi wakaambiwa sio Yesu tena, ni Baali, ni mchawi ndiye anaongoza nchi. Wakasema never, tuko tayari kufa, kuachia ngazi, tuko tayari, tuko tayari. Na ilikuwa ni vita, vita. Fikiri watu watatu, alafu serikali yote imewaangalia, wanataka kuuawa. Lakini walisimama wakasema wafanye lolote, lakini sisi tunamjua tuliyemwamini ni nani. Nataka nikuulize leo, shida ya wanadamu sasa hivi hawawezi kuamini Biblia walio nayo, wako tayari kuhubiriwa kitu kingine. Amini neno la Mungu ambalo liko ndani ya Biblia, liko neno lako, liko neno lako. Mungu amekuleta leo uje uwe imara. Mungu amekuleta leo uje uvuke mahali unapoteseka. Mungu amekuleta leo uje uvuke. Mungu amekuleta leo kukubadilishia maisha. Maisha unayoishi sio maisha, ni fake life. Iko original life hapa leo. Original. Hebu sema kwa jina la Yesu naenda kuishi original life. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaishi maisha ya wasiwasi. Unamwogopa fulani atakuua, unamwogopa huyu atafanya nini? Why? Hata wakisimama wote wakusukumia kwenye moto. Na unajua upige makofi hujui kama ulishawahi kusukumiwa kwenye moto. Upige makofi hujawahi kusukumiwa.
Walipofika na umetoa fungu la 10, walipofika walichanganyikiwa, waliona kama maruerue fulani. Kuna watu wamepanga ambao wametumwa na shetani waue watoto wako wote, ubaki kama msichana au ubaki kama kijana. Lakini walipofika, walipojaribu, wao ndio walichanganyikiwa. Mbona kuna moto? Mbona waganga mnasikiaga mko wakali? Walipofika moto wa Roho Mtakatifu ukawazunguka, ukawazunguka, hata lile gari halijaungua. Unapopata ajali ndogo ya kukwaruzwa hata na kupondeka, mshukuru Mungu kwa sababu shetani halikuwa hajadhamiria hivyo. Alipoleta mkono, mkono wa Mungu ulimpiga ule mkono na akaachia. Mazingira unayokaa yana nguvu. Ukisema fire, mazingira uliojiweka yana nguvu. Ukisema moto utoke, yana nguvu. Ukilogwa utalogeka. Mbona wanakuloga unachanganyikiwa? Mbona wakipita hata na masale pale nyumbani kwako, wewe mwenyewe unapata wasiwasi? Mbona unaishi na mganga hapo jirani una wasiwasi sana? Mbona una wasiwasi na mama yako mdogo na mama mkubwa na baba mkubwa na baba mdogo? Mbona una wasiwasi? Mbona una wasiwasi na majirani unaoishi nao? Mazingira unayoishi ni mazingira hafifu, hafifu. Hela zote ulizowahi kukamata mganga hajawahi kushika, eh? Haijawahi kutolewa hiyo hela kwa kafara. Wangapi wanasema imewahi? Hela zote ulizowahi kushika, lakini kwa uwezo wa Mungu yale mapepo yalipofika kwako yalipigwa yakaangamia chini. Nikwambie kabisa, kuna watu wameshika hizo hela ulizozishika, wamekuwa vichaa. Hizo hizo noti hiyo hiyo. Kuna watu wameshika, wamerogwa naye. Waliposhika hizo hela walikimbia kwenye migomba kama vichaa, lakini wewe uliposhika ye. Hizo dola ambazo zimetumwa pengine zimefanyiwa kafara huko Ulaya, wakasema tuwaroge wa Afrika wale wajenge, lakini zilipofika huko zilijenga mashule, watoto walisoma na walifaulu. Ndiyo maana hata Mungu amehama huko Ulaya. Kuna vitu vimefanyika. Hakuna mzungu anaenda mlimani kuomba. Hakuna. Hakuna mzungu anapiga magoti. Lazima apige kwenye carpet kama anapiga magoti. Hakuna mtu anaomba kwa moyo. Iko ile imani ya kama ile ile ya zamani ya kawaida. Ukitaka kushinda lazima uwe na imani ya tofauti. Akitokea mhubiri anasema nawaombea watu mpaka wanapata magari, shuhudia Arusha. Mwambie Mungu, majibu yangu yako hapa ndani, lakini siyaoni. Nifungue macho nione. Sema amen. Wachungaji hataki kufungua pale mahali tu anasema wachungaji mnakula kondoo. Mnakula kondoo mikia, mnakula kondoo. Hatutaki, tunafunika. Ikija sehemu ya fungu la 10 Anania na Safira, hiyo hapana. Hata wewe ukifungua sasa hivi Mungu uombe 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 ukafungua pale unajifanya kuruka. Kwa sababu jana umeitandika. Wiki nzima umetandika hela ya Mungu. Haujafunika, iko pale. Sema inakuhusu. Hata sio anajibu mafuta, anajibu maombi. Na inawezekana usijibiwe leo. Unaambiwa omba bila kukoma, Yesu atasikia.
Waliokuja na wembe waje ni wachanje. Waliokuja na wembe ili ni wachanje wasikie uchungu. Unarudi Pentekoste, Assemblies of God, katika jina la Yesu. Unaona mpaka mchungaji anatoa jasho kama chaneli, unasema huyu mchungaji ana afya. Mchungaji anaruka mpaka madhabahuni, unasema sasa ni mwepesi. Unatoa macho hivi, wewe ni mchawi au ndio mloga makanisa au ni mtoto ya Lucifer? Wangapi wananielewa? Unataka mume abadilike, lazima na wewe ubadilishe magia. Unataka mke abadilike, lazima ubadilishe nini? Magia. Si kwa uwezo, bali kwa roho yako. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Unaleta mbuzi hapa, unasema hii mbuzi iende, mimi naenda kupumzika nyumbani. Unaenda uombe tena. Ukitaka makande ya hivi, hayaivi kwa kuni moja. Ukitaka muujiza wako uive, hauivi kwa kuni. Naleta miraa wewe ukalale huko nyumbani. Nifungie. Kuna wengine, mtu mmoja aliniambia, nimeleta sadaka nifungie hebu tano. Nifungie tano. Alafu ndio maana nimekuja hapa. Nimekuletea nifungie. Nikamwambia nikufungieje? Wewe funga, alafu wewe ukale makande na mayai chips mayai. Hey ya. Wewe hata mimi ni mtoto wa mtu eh? Hata mimi na mama yake na baba yake. Pamoja na uchungaji na baba yake na mama yake. Kwani mimi siwezi kuwa kwenye stuli ikazunguka? Kwa hiyo wewe unanipigia simu uko kwenye stuli, mimi napambana katika jina la Yesu, magonjwa yananiisha. Wewe stuli, umeomba eh? Lile swala langu ndio naulizia. Wewe unaenda kurelax. Alafu mimi ni mtu wa tatu. Hatutaki waumini walemavu. Ndio maana wengi hawalipiwi. Ni walemavu. Usingizi jioni anaanza kulewa saa 2. Kwisha. Mpaka saa 12 ndiye anashtuka. Shetani amemkanyaga mpaka pua. Mpaka pua. Ameota anakimbizwa. Ameota majoka mafupi na marefu. Mengine yana macho 7. Relax, umerelax nini? Ulimwengu huu ni wa shida, lazima uombe. Maombi ndio yanafagia njia unakoenda. Acha kujifanya wewe ni bubu. Wengine wakianza kuomba wanalala hapo hapo chini. Ee Mungu nisaidie, wamwagiwe maji.